250.
Super baby. Oh, mame.
Eh.
Vipi babu, yani unanipita hapa tuseme unioni sasa?
Nikupita hata ningekuona mwanangu nisingekusalimia.
Acha mambo yako bana.
Mwanangu wewe ni Yuda kishenzi yani. Yaani mwanangu wewe ni Yuda kishenzi. Yaani mwanangu. Yaani mwanangu nimekupangia dili. Mtoto tukasebenza wote tukaelewana mwanangu, yani hapa sasa hivi tushajipatia mboga. Tukimpata tu huyu mzee Jumatatu inamuhusu. Mande mande. Kumbe mwanangu toka ile siku kumbe nyewe mmetengeneza mahusiano yenu usiku ule ule. Mwanangu mbona unakuwa na mambo ya ajabu?
Ah, sikiliza. Sikia.
Nikusikilize nini sasa ambacho utaniambia nikuelewe?
Sikia jamangu. Kumbuka mwenyewe ule dem tulipita wote. Alafu isitoshe yule mwanamke ataenda kuwa na mwingine kule, alafu sisi tunabaki kuwa maadui.
Sijui nakusikiliza nini?
Kwa mimi sijamfuata we.
Sijui hata ninasikiliza nini. Utaniambia nini nikuelewe mwanangu?
Sasa shida iko wapi kwani?
Mchezo wa Jumatatu unakuja kufanya Mei Mosi mwanangu, mambo gani haya aisee?
Vitu kama hivyo mimi utanilaumu bure. Alafu isitoshe mimi na yeye tunakuwa maadui.
Aisee nikwambie kitu. Yaani mimi tufanye yote lakini kuliko usnitch. So pesa si nilikupa mimi umwage pale. Yeye alikupenda kwa sababu alikuona wewe mkongo una pesa. Nikwambie kitu. Wewe demu sio wewe na ule demu kwenda na wewe mwenyewe sikutaki na ule mwenyewe siwataki wote. Mazoea na wewe sitaki.
Ah, wapi wewe? Kwenda huko redio yenyewe hata haishiki station, kwenda huko wewe.
Unakuja unaleta ushamba shamba wako unataka uunganishiwe station mwenyewe mpuuzi kabisa.
Hata usisumbue bana. Mbwa wewe.
Kwa makini utaufurahia.
Kwenda huko bana, mwenyewe umeisha wewe. Asa naomba usikae kwenye njia yangu man.
Na ukapata mitihani.
Pumbavu wewe.
Yale maneno mazuri ulinipamba kwa nakshi uturi.
Jem, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Ni unyama. Ah, unajua nini mwanangu? Tumefanya kazi na Sike kwa muda mrefu sana. Ila huu ni wakati wake yeye kupumzika. Na sasa nimemleta kijana ambaye ndio atashirikiana na wewe kuitenda hii kazi. Kama unakumbuka Sike kuna mzigo wetu aliupoteza.
Mbona Sike anafanya kazi fresh tu? Na ni mzoefu wa muda mrefu sana Sike kwenye kazi. Sasa ndio unamleta dogo, sijui ni mshamba wapi, hata sijui umemtoa wapi, eh? Mwache Sike endelee kwenye kazi. Ataweza kazi huyo.
Sikiliza. Mimi ndiye nilikuleta hapa mjini. Unadhani nani ana uwezo kulipa? Naingia gharama zangu mimi. Sasa zamu ya huyu kijana. Anajua kazi vizuri. Hakuna habari za Sike wala nini. Huyu ndo kijana atakuja kuifanya kazi. Na sitaki kusikia maneno yote. Nadhani umenielewa. Na wakati wa mimi nakwenda nitarudi. Ila hakikisha kijana unamfundisha kazi vyema. Asante. Kwaheri.
Bro, niamini mimi. Nitafanya kazi kwa uaminifu kadri niwezavyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman.
Yale maneno mazuri ulinipamba kwa nakshi uturi.
Shadi, mambo
Poa.
mzima wewe?
Mi mzima.
Nipe habari.
Yaani serious kweli, muda tuliopanga ndio unafika saa hizo. Jambo la haraka tukae tuzungumze.
Unajua nini bana? Mi naona mahusiano yetu yaishie hapa.
Ati?
Naona mahusiano yetu yaishie hapa kwa sababu wewe mtoto wa geti kali. Yaani hapa wenyewe tumekaa, lakini bado sina ule uhakika. Yaani nahisi kuna mtu atakuja tu na kunipiga hata risasi ya kichwa nikafia hapa.
Nilivyokuambia Shadi, mimi na wewe kuanzia leo naomba unisahau katika maisha yako. Yaani siwezi kufa kwa ajili yako.
Nisikilize Jay. Sema unaniacha nabaki na nani?
Mimi na wewe tena mahusiano basi tena.
Naomba unielewe. Jay, nisikilize basi. Jay, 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 naomba nisikilize basi.
Wewe nikwambie mara ngapi?
Wewe mwanangu. Inatosha.
Yaani natosha mwanangu.
Tulia hapo.
Kwani shida nini?
Tulia.
Umetumwa?
Tulia. Lazima tulia.
Mwanangu mkono.
Tulia, wewe tulia.
Ina maana unielewi?
Lakini kwa nini unashindwa kunielewa? Nisikilize basi.
Mimi najipenda bado. Napenda maisha yangu.
Na vipi kuhusu maumivu ya moyo wangu?
Mimi nishakwambia hivyo.
Jay. Jay.
Baridi ulinikumbata, iweje leo hii yale maneno mazuri ulinipamba kwa nakshi uturi.
Mke wa mtu sumu.
Yale maneno mazuri ulinipamba kwa nakshi uturi.
Nini fanya chap chap?
Samani. Sina kitu. Namaanisha sina hela.
Hatuhitaji masiara.
Si umeona mifuko yote hamna kitu hapa.
Wewe unajua kile unachokifanya? Nahitaji pesa yangu.
Changamka, toa hela. Toa hela. Toa hela.
Natoa na sina hela, sina simeongea basi sina hela hapa.
Toa hela. Toa hela.
Okay basi na jamaa bwana ananipigia
Toa hela.
Oya, hebu ongea naye bwana.
Toa hela.
Baada ya kumaliza kazi yako tunataka pesa yetu. Kazi yako tayari.
sasa. Lakini si umeona? Eh?
Changamka, toa hela.
Nimeona nini?
Nisikilize. Kikweli kusema ukweli. Yaani unajua mpenzi, kusema kweli ndo mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mimi sina chochote hapa.
Pesa ya Mwenyezi Mungu kitu gani?
Toa hela.
Hebu ongea naye bwana, tuchukue mzigo tuondoke.
Chap. Chap.
Kazi kama hizi ndo ambazo hazifai.
Basi basi acha.
Kuna watu wa kufanya nao kazi sio wao.
Malizaneni naye kwanza. Mfundisheni kwanza.
Oya, sasa natoa.
Atoe pesa. Basi sina hela kweli.
Toa hela.
Blaza, blaza sina hela blaza, unajua. Sina hela
Toa hela.
Toa hela.
kweli blaza.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Sasa basi blaza. Blaza.